Hapo ni kupunguza ngono zembe.
Kamwela anasema ni kupunguza ngono zembe. Hivi inawezekana? Ngoja kwanza. Ni wangapi wanasema haiwezekani? Nyosheni mikono hivi. Ni wangapi wanasema inawezekana? Ah, hamueleweki. Ngojeni kwanza. Ni wangapi wanasema inawezekana kuacha ngono kabisa? Ni wangapi wanasema inawezekana? Una swali sasa? Haya. Tutajadili baadaye. Njia nyingine jamani. Nini kifanyike sasa tujikinge na maambukizi? Kuna mkono pale yupo. Naam.
Kuwa mwaminifu katika mapenzi, kuwa na mpenzi mmoja.
Taja kwanza majina yale matatu.
Mimi hapa Azemadafoze Bedayo Mnuko.
Umesema nini kifanyike?
Yaani kuwa mwaminifu katika mapenzi, utakiwa kuwa na wapenzi wengi, utakuwa na mpenzi mmoja.
Ni kuwa mwaminifu kwa mpenzi. Blaza ndio point yake hiyo. Alafu mwingine kuna mkono, kuna mkono, kuna mkono, kuna mkono hapo. Hello? Hello? Hebu tumsikize blaza.
Jina naitwa Shaikh Zabi. Toa elimu.
Ni kutoa elimu. Blaza Shadrack anasema ni kutoa elimu. Anaitwa nani? Haya. Jamani, mwingine anataka kuchangia hapo, mwingine kuna mkono yupo pale. Kuna mkono kwanza pale.
Mimi naitwa Lucas. Fanya mapenzi au ngono kwa kufuata sheria.
Kufanya ngono kwa kufuata sheria ama kanuni. Kama kanuni zipi blaza?
Unajua unapokutana na mtoto wa kike yani, sawa, kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye kabla hujaanza kufanya mapenzi. Unaona? Kitu cha kwanza kama mimi ninachokifanya au ninachoshauri watu wafanye, sawa, ni kumwandaa mtoto wa kike, sawa. Ukishamwandaa mtoto wa kike, ile itasaidia mtoto wa kike kutoa ute fulani hivi, sawa. Ule ute unaweza ukasaidia, sawa, kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu unajua frictional ile ule msuguano ule unapopiga sana goli la pili, sawa, unaweza ukasababisha kama hujamwandaa mtoto wa kike kuleta maambukizi ya virusi vya ukimwi. Asante cameraman.
Simama, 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 simama. Jamani, hebu ngojeni, ngojeni. Tuache wivu, tuache fitina, tuache majungu. Sawa. Mimi naomba niongoze mpasho kwa yule blaza. Sawa? Naomba niongoze mpasho kwa yule. Sawa? Tutapasha. Sawa. Kila sikia kwanza maelezo. Sikilizeni kwanza maelezo. Masikia, tusikilize kwanza maelezo. Tutapasha. Tutachoma tatu, sawa? Tatu mara tatu. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Alafu tutapiga mguu 1 2 3. Tumeelewana vizuri? Tuko pamoja? Haya, naomba tupashe. Pasha, usione wivu. Mnapo alafu mmekaa napo tu moyoni yani. Sawa? Haya, choma chini. Haya. Asante jamani, tuendelee. Tuliona mkono hapo. Tuliona mkono kwa baba mwenye nani? Mamchukue.
Naitwa Enea Kayange. Pointi yangu ni kuto kuchangia vitu vyenye ncha kali
Kuto kuchangia vitu vyenye ncha kali kama ni
kama vile sindano,
sindano.
wembe na vitu vingine.
Asante. Asante. Jamani mwingine.
Kuna mkono kwa dada tena muda mrefu hapo. Karibu dada, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Rita Ignas Nchimbi. Njia nyingine ni kupima damu pale unapotaka kumwongezea mtu na kuwa makini unapotaka kumsaidia mtu ambaye anavuja na damu. Kwa mfano kutumia gloves, au kama hamna gloves kwa muda huo, unaweza ukaangalia njia mbadala ya kumsaidia damu yako isigusane na ile pale ya mtu.
Dada anasema kumsaidia mtu ambaye anayevuja damu. Unaona vizuri? Hiyo sentensi haijakaa vizuri. Dada, vipi? Sentensi imekaa vizuri? Eh? Damu ipi anazungumzia dada kama unaelewa? Haya, asante. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kwa maisha. Njia za kujikinga na maambukizi. Moja. Sawa? Moja ni kuacha kabisa kufanya ngono. Tena kamshangao kwamba haiwezekani yani. Dada, haiwezekani. Ngojeni kwanza. Mnajua kuongea lakini mnajibanabana. Dada unasemaje? Ngoja kwanza. Nyie mmesikia? Mmesikia? Dada simama labda utaona. Ngoja kwanza. Jamani tumsikize dada. Dada unasemaje?
Mimi kwa upande wangu naona haiwezekani kabisa.
Haiwezekani kuacha kufanya ngono. Hiyo ni ya dada. Sawa? Dada unataka kutupa sababu sasa hivi kwa nini unasema haiwezekani? Hebu ngoja unapojifikiria, wewe unapojifikiria tunapata majibu mawili. Dada wote sema inawezekana. Hebu tuambie kitu kingine. Labda simama tu watu wakuone na kukuona.
Mimi nasema inawezekana kwa sababu kuna watu wengi ambao wameweza kuvumilia hadi pale muda sasa hivi wafika wenyewe kuolewa au kuoa. Kwa hiyo inawezekana unaweza ukashinda vishawishi vyako kwa sababu ni wewe mwenyewe unaweza kujiongoza.
Dada ametoa sababu zake, anaweza kujizuia. Sawa? Nani mwingine anataka kuchangia? Dada nyuma huko nimeona mkono. Karibu. Hebu naomba nichukulie dada hivi. Hapo dada kabisa mkono nyuma. Dada mbona unasema tena? Haya, kumbe alikuwa anajinyosha. Haya. Mwingine anataka kuchangia? Karibu dada.
Asante. Kwa jina naitwa Salma Zuberi Naochi. Kuacha kabisa inawezekana kwa sababu zifuatazo. Kuacha inawezekana kwa sababu zifuatazo. Kama hujaanza ni bora uache kabisa au usijaribu kabisa, ili kuepusha matatizo mbalimbali kama maambukizi ya VVU. Na kama wewe umeanza kufanya hayo mambo ni bora uache. Kwa mara ya kwanza itakuwa tabu, lakini baadaye utazoea. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji practice na baadaye mambo yanakuwa sawa. Inawezekana.
Dada. Jamani ngojeni. Dada. Kwa mfano sasa umesema kwa mtu ambaye hajawahi kabisa ndo aache kabisa. Je, kwa mtu ambaye tayari ameshajiingiza kwenye mtandao wa kufanya ngono au mtandao wa kingono?
Ndo nimesema hivyo, inatakiwa aache kwa kufanya ni kwa kwanza kidogo kidogo. Anajiepusha katika hayo masuala, baadaye anajikuta ameacha kabisa.
Asante. Dada amesema kama uko ushajiingiza unafanya lakini unapunguza kidogo kidogo mpaka unamaliza. Nataka kutetea hoja yako. Karibu. Karibu dada. Msaada wa kumsaidia nani yule? Tayari karibu dada.
Kwa mimi namsaidia, naitwa Angel Komba.
Majina kwanza. Angel Komba.
Yeah. Kwa mimi naona sex, hata kama mtu aliyeanza sex, hata kama mtu aliyeanza anaweza akaacha, kwa sababu sex sio chakula kwamba ukiacha utakufa. So unaweza ukaacha until age itakapo ruhusu.
Wababa, naomba baba mmoja ajichangia. Baba mmoja ajichangie. Hawajamsikia? Dada, hawajakusikia. Dada, naomba eti upite mbele wakusikie vizuri.
Dada ni wao ndo ameomba hivyo. Pita tu mbele.
Hapa hapa.
Sawa, utatoa sauti. Dada amesema pale pale atatoa sauti.
Okay. Sex, yani kwa wale walioanza unaweza ukaacha, kwa sababu sex sio chakula kwamba ukiacha utakufa. Mapadri wangapi hawajawahi kufanya sex ila bado wanaishi? Masista wangapi hawajafanya sex ila bado wanaishi?
Asante. Hebu naomba nielekezee kamba. Karibu blaza.
Mimi naomba nikujibu Angel Komba. Padri hajaionja utamu na ndio maana hawezi, ni mrahisi kuacha.
Haya. Jamani, tuendelee na kipindi. Mwingine anataka kuongea. Karibu blaza. Aibu kuna mtu hapa.
Asante.
Halo?
Majina naitwa Shabani Juma. Ni hivi, Angel Komba, ulichokiongea huwezi ukaacha kiurahisi. Kwa sababu gani? Hata mvutaji bangi anayevuta siku zote akiacha ghafla lazima ataathirika kisaikolojia. Sawa. Kwa hiyo huwezi ukashauri kwamba ambao ndo wanaanza saizi waache, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Alisikia wapi?
Point.
Kwa hiyo unawashauri waendelee.
Dada amejibiwa.
Hawa waendelee, ila
Amesema hivi.
Mm.
wajitahidi wajikinge ili waepuke maambukizi.
Kuacha haiwezekani.
Halo? Jamani, tuko kwenye njia za kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tumeona vizuri? Watu wamechangia, na kama blaza amesema kwamba kuacha ni kazi. Kwa mfano, kwa mtu ambaye alishaanza huwezi kumwambia aache ghafla. Sasa akatolea mfano kwamba kwa mtu anayetumia kilevi, mfano labda kama ni madawa kulevya ama bangi, kwamba unapotaka kumwambia mtu aache huwezi kumwambia tu.